Mimi kwa majina naitwa Joyce Abeli. Nimetoka Manyoni. Nimetoka Manyoni baba. Samahani Mheshimiwa Mkuu, mimi nina shida. Tangu tarehe 21 mwezi wa 4 walikuja watu wengine wawili nyumbani kwangu Majengo Manyoni.
Wapi? Ehe.
Wakaniambia wao ni maskari.
Ehe.
Wakamchukua mtoto wangu, kijana wangu ambaye wa miaka 32 tangu tarehe 21 mwezi wa 4.
Ehe.
Hiyo hiyo siku ya tarehe 21 mwezi wa 4 nikaondoka nikafuatia. Kwanza nikawauliza amekosa nini? Wakaniambia wewe mama rudi ndani. Jamani amefanyaje? Walitukuta tumekaa sebuleni, tuko wote na baba yake na mke wake na mimi, tumekaa tu mchana saa 9 mchana. Wakasema sisi ni maskari. Ifika kumshika mabegani na kuanza kumtoa. Nikamwambia jamani anakosa gani? Wakasema, wakanisukuma, mama nenda ndani. Walikuwa vijana wawili. Kuja kuchungulia nje hivi nje kwa uwanjani kwangu, nikaona askari amesimama, amevaa uniformu, amebeba na bunduki. Nikasogea nikasema jamani amekosa nini mwanangu? Yule askari kanisukuma, mama nenda rudi ndani. Tarudije ndani bila kujua hatima ya mwanangu na amekosa nini? Simuniambie. Hawakusema, hawakunijibu. Niliuliza mpaka mara tatu, wanaendelea kuniambia mama rudi ndani. Basi kuja kuangalia gari lilikuwa limepaki nyumbani kwenye mlango wa fensi yangu ya nyumba. Wakafika hapo kwenye mlango, wamemshika hivi, wanamburuta, wanampeleka kwenye gari. Wakafika wakamfunga pingu, wakamsukumiza kwenye gari. Gari yenyewe ilikuwa ya kuruza nyeupe, wakampitisha mlango wa nyuma, wakafunga mlango, wakaanza kuitana na wale wenzao ambao walikuwepo ndani, ambao walitangulia kama wanauza mashuka. Na mashuka nilinunua, walifanya kama wao machinga wanauza nguo, nikanunua mashuka matatu. Basi wakaitana wote, twendeni twendeni. Wakaingia kwenye gari, wakawasha gari, wakakimbia wakaenda. Mimi nikafuata
Na taarifa hizo umezifikisha wapi?
kituoni polisi Manyoni. Nilipoenda kituoni wakasema sisi hakuna mtu aliyeletwa hapa.
Aya.
Nikarudi kesho yake tena nikaenda, wakasema mama, tunakwambia hakuna, hebu twende tukupeleke mahabusu. Wakanipeleka kuita watu jina la mwanangu, hakuna mwanangu, hakuitika hapo. Wakanipeleka juu gorofani kuita jina la mwanangu, hakuna kuitika. Nikashuka, wakaniambiaje, rudi mama, ngoja tufanye upelelezi. Sasa nikawa tu nikikaa nikienda, jamani mwanangu vipi upelelezi umefanyika? Wananiambia bado. Siku zingine na wakuta hawako, siku zingine wananiambia mama rudi bado. Basi mpaka hivi sasa leo ni siku ya 40, sijui mwanangu aliko na yuko hai na yuko wapi hata sijui. Nalia kila siku mimi, nalia mwanangu, mwanangu sijui aliko.
Aya, nimekusikia. Kamanda wa polisi, hebu sogea hapa mchukue mama. Alafu pata hizo details, alafu hebu akuelezee hizo taarifa zake. Ili tujue ni mmefuatilia, mmejua ni nini hicho.
Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe. Bila shaka umesikiliza hiyo video ambayo mama mmoja ambapo anasimulia juu ya kukamatwa kwa kijana wake na kukamatwa kwa kijana wake mbele yake na hajulikani mpaka sasa alipo. Nataka ninukuu ujumbe ambao makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amwandikia Mwigulu Nchemba, ambapo anasema na nukuu, Mwigulu unasema sasa kuhusu hili Mwigulu unasemaje sasa kuhusu hili? Aliyehujumu serikali ni nani? Serikali dhalimu hii iliyojaa damu inayotesa mamilioni wa Tanzania kuanzia Mtwara mpaka Tarime, toka Tarime mpaka Kigoma, toka Kigoma mpaka Songea, Tunduru na Dar es Salaam. Kila kona ya nchi hii watu wanalia kama sio kubambikiwa kesi na polisi, ndugu zao wametekwa au wameuawa na vyombo vya dola. Huyu mama anahitaji kulipa nini ili aandamane kudai haki ya mtoto wake akutekwa? Watoto wa huyu kijana au wasoka Mdude na au Polepole, watoto wa Chorichori au Sinda, watoto wa Tol au Kipanya, wakikuwa wataacha watoto wenu wanaishi kwa amani?
Mnajenga sumu ya hatari mno kwenye mioyo ya Tanzania. Bahati mbaya nashindwa kuona tatizo hili na kulitatua, bado mnatumia ubabe na kiburi. Fikiria huyu angekuwa mama yako. Utaratibu wa polisi kukamata watu upo kisheria. Kwa nini polisi wanateka Watanzania? Kila mtu ambaye mtoto wake au ndugu yake amechukuliwa, stori zinafanana na kwamba watekaji walijitambulisha kwamba ni wao ni polisi. Jambo kubwa kama hili, watuhumiwa ni polisi, alafu unasema polisi ndio wafuatilii. Hivi mnaonaje Watanzania? Watanzania hawatakubali kuishi kwa hofu kwa sababu ya kagenge kadogo ka wauaji na wanyonyaji wa damu. Mwisho kunukuu maneno mazito kwelikweli kutoka kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Heche. Una maoni gani kama mwana KOA TV? Ningependa pia kuona maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, ukitoa nini mtazamo wake kwa hichi ambacho makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche ameamua kuandika katika mtandao wa Twitter. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Jina langu ni KOA TV. Tukutane wakati ujao. Bye bye.